Habari gani? Ni siku nyingine tena ukiwa kwenye channel yako ya Alzenjbary Technology, sehemu ambayo tunazungumza teknolojia, tunapeana utaalamu na baadhi ya mambo muhimu ambayo tunayatumia kwenye maisha yetu. Na tukumbuke kwamba ulimwengu wetu huwezi kuikwepa teknoloji. Teknoloji lazima uendane nayo. Ndiyo maana tunafahamishana mambo ambayo yatatusaidia kwenye maisha yetu. Leo tuzungumze vipi unaweza kumzuia mtu asiingie kwenye faili za simu yako. Jalia mtu kakwambia naomba nazime simu yako, unamwazima simu kwa ajili ya kupiga au kwa ajili ya kitu chengine, lakini baadaye haishii hapo, anataka kwenda sehemu nyingine, picha wapi wapi. Utamzuia vipi? Somo hili litakuambia vipi unaweza kumzuia mtu aishie pale pale ulipomwekea. Kama ulikuwa umempa apige simu, ataishia pale pale kupiga simu, hatoweza kufanya kitu chengine, hatoweza kwenda kwenye picha wala sehemu nyingine. Au kama ulimpa mtoto sehemu angalie video, ataangalia video yake, ikimaliza imeisha, hatoweza kuangalia mambo mengine. Hii ni Alzenjbary Technology. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza unaangalia video hii, usisahau kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza zaidi na zaidi. Leo tutaangalia kwenye simu zote iPhone na Android. Bila kupoteza muda, wacha tukaanze kuyaona mambo. Tutaanza na simu ya iPhone.
Tunaanza na kwa simu ya iPhone. Kama kawaida, unafungua simu yako, kisha unaenda sehemu ya setting, unaingia setting, unashusha, utakuta neno imeandikwa accessibility. Accessibility. Bonyeza hapo. Kisha ukishabonyeza hapo, shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini mpaka utabonyeza neno guard access. Utafungua hapo, kisha utatoa hiyo lock hapo, utaweka on. Ukishaweka tu hiyo, ukishaondoa tu hapo, automatic ina detect na password yako ambayo kwa umeweka. Unachotakiwa sasa hapo ni kuondoka hiyo sehemu hiyo sasa. Ukitoka hapo utaenda kwenye sehemu kwenye program ambayo unamruhusu mtu atumie. Labda unakusudia atumie Play Store, atumie App Store peke yake. Kisha utabonyeza mara tatu ile sehemu ya kuzimia simu. Tap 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 mara tatu. Itakuletea hapo. Juu utakuta cancel, alafu pembeni utakuta start, alafu guard access. Utabonyeza neno. Kuna option chini hapa zitakaa slide button, soft keyboard, zote hizo unaweza kuachana nazo. Utabonyeza neno start, start tap. Ukishabonyeza neno start, utaingiza password yako au lock yako yote ambayo unatumia kwenye simu yako, ile lock ambayo unatumia, kisha tayari itakuja, utapata. Sababu mtu ataanza kutumia, atatumia akijaribu kutoka kokote atakakwenda, lakini akijaribu kutoka hawezi kutoka, ataishia hapo hapo. Ili kutoa hiyo lock utabonyeza tena mara tatu hivyo hivyo, alafu kutoa mara tatu utatoa password basi, alafu utabonyeza pembeni end guard access. Umeshaondoa hiyo guard access, kwa hiyo hapo tu anaweza kwenda sehemu nyingine. Kwa iPhone iko hivyo. Bila shaka umejifunza, hiyo ni iPhone. Sasa twende tukaangalie kwenye simu za Android, Samsung na wenzake zote. Hiyo hapo ni simu yako ya Android. Unaenda sehemu ya setting, kama ulipoona hapo kitu chekundu, utabonyeza hiyo setting, kisha utashuka zako sehemu ya security. Unaingia sehemu ya security hapo, unabonyeza hapo, alafu unakwenda mpaka sehemu inaandikwa more setting. Utaingia hapo more setting, chini huko utaona more, kisha hapo itafunguka na kisha itakuja sehemu screen pinning chini kabisa hapo utabonyeza screen pinning. Hapo ukiona screen pinning utaondoa hiyo, utaifungua, unafungua pa. Kwa mfano mimi nataka mtu atumie program ya Chrome peke yake kama unavyoiona, asende sehemu nyingine. Nitafungua hiyo browser Chrome, ikisha nitabonyeza kitufe cha pembeni huku, cha pembeni hicho kama cha pembeni, nabonyeza hapo. Nikibonyeza itakuja ile program ambayo nimeifungua kama switcher, sehemu ya switcher, alafu utakuta pin, utaibonyeza hiyo pin. Ukibonyeza pin Tap OK, itakwambia unataka kutia pin ndio, alafu unabonyeza OK. Ukishabonyeza OK tayari pini imekaa. Sasa hapo unaweza kumpa mtu simu yako sasa akatumia, we atatumia pale pale ulipomwekea yeye. Kwa mfano mimi nilimwekea Chrome, atumie Chrome, atatumia hapo hapo. Kutoa sasa, bonyeza kulia kichoro hicho. Ikiwa haikutoka baadhi ya simu, bonyeza zote mbili na cha huku kulia kwa pamoja pap. Ukibonyeza hapo itakudai sehemu ya password, utaweka password ya simu yako, hiyo programu itakuwa haiko tena pindi.
Okay, bila shaka umejifunza mambo muhimu sana ya kufanya ili kumzuia mtu asichakure kwenye simu yako akaona baadhi ya taarifa zako privacy. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza unajiunga na sisi, hii ni Alzenjbary Technology, sehemu ambayo tunazungumza teknolojia. Tafadhali subscribe hapo chini ili upate video zaidi. Hii ni Alzenjbary Technology, tukutane kipindi kinachofuata.